Ukiachana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kufanya poa sana katika kuwania ile hatua ya kufuzu AFCON 2023 kule Ivory Coast na baadaye ama yote kwa yote kuweza kufanikiwa alama 8 katika msimamo wa kundi F, nafasi ya pili wale tunaenda Ivory Coast. Hilo ilikuwa ni siku ya kuwapokea wachezaji wetu ambao walikuwa kule Algeria katika mchezo ule na wote tumewapokea. Hapa nipo na mzee wa Njiwa. Yeye ni shabiki na ni mwananchi haswa haswa ama ni mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wao ukiachana na hile la Taifa Stars ambalo limemalizika, wao wana mchezo wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya Al Merrikh pale Rwanda, Kigali. Na taarifa zinasema mabasi zaidi ya 20 na tayari yamekwisha jaa. Yaani Yanga wapo full mkoko kuelekea katika mechi hiyo. Yanga kama wameipania kweli kweli mechi hiyo. Mzee wa Njiwa yupo hapa. Vipi? Maandalizi yake, anakwenda, haendi? Kama anaenda anataka basi lipi? Anataka basi la Ally Kamwe ama la Rais, tutajua hapa. Nikukumbusha mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado. Luge de Pablo anakupa picha na tunapewa nguvu kubwa sana na Auto Media Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani. Ukiagiza gari kupitia kwao unalipata ndani ya muda mchache, kwa sababu wanakuambia order today, drive tomorrow. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama kule Instagram @MedalMotors. Karibu. Ruge anakupa picha, nimekuambia nipo na mzee wa Njiwa. Upo vizuri?
Naam, niko good good.
Na uzi wa taifa umekukaa.
Kama unavyoona, kwa sababu tulikuja leo katika jambo la kitaifa kama unavyoona hivi tushamaliza kuwapokea, lakini baada ya kumalizana na jambo kama hili, sisi kilichobaki ni kipengele cha kwetu sisi.
Hiki cha taifa kimemalizika, kilichobaki ni cha kwenu.
Kipo cha kwetu. Kama unavyojua magari kadha kadha, unaambia magari yapo zaidi ya 20 na yameshaandaa, lakini mimi kama mzee wa Njiwa unajua mimi usafiri wangu uko tayari, Njiwa yuko tayari, umeona? Kwa unajua ni swala la muda, tunaenda pale kuenda tunaenda kuchukua zile pointi zetu, tunaenda kuvuna, tunarudi hapa na tunakuja kumalizana nao. Ni swala la muda.
Swala la muda.
Kila kitu kinakuwa na utaratibu. Uwezekano issue ni muda, kwa sababu uwezekani ukaruka kabla ya kitu kufika, itakaofika muda tutaondoka kule mbele.
Issue ni muda tu. Mechi ni Rwanda na wananchi kama hivyo, taarifa zinavyotoka kwamba mabasi kadha wa kadha amekwisha maliza nafasi ama yamekwisha jaa. Hii inaashiria nini kuelekea mechi hiyo?
Hii inaashiria kwamba ni morali ilivyo, inaonyesha kwamba ni jinsi gani tunavyojiamini na wananchi tumekuwa na imani na timu yetu. Mathalan unapoona timu kama hivi tunaenda ugenini, halafu katika umbali mrefu, sijui unaelewa vizuri, na zaidi ya kilomita zitakatwa kadha kutoka hapa kufika Rwanda sio kitu kidogo, lakini bado watu wamehamasika kama tunaenda Arusha au tunaenda Mbeya au wapi, yani gari zinavyoandaliwa kutafikiri kama tunaenda katika mkoa mwingine. Kwa hiyo ni jinsi inaonekana kwamba inaonyesha kwamba ni jinsi gani sisi tumejipanga na tuna kikosi imara na tuna timu yetu ya ushindani. Kwa hiyo tunazidi kujiamini.
Pale Rwanda kama nyumbani kwenu vile, Patrick Sibomana akawakaribisha, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima akawakaribisha, yani kama mpo nyumbani kwenu.
Naam, naam. Nyonzima. Naam, naam. Kama unavyojua Rwanda Rwanda bwana, kila kitu kizuri. Kalili neno
Issue ni hilo neno kila kitu kizuri kikaliliwe.
kila kitu kizuri simamia hapo. Kwa hiyo lazima ni sana labda huko trend Rwanda kila kitu ni kizuri.
Sasa tufafanulie kidogo.
Kwa hiyo sisi tunasubiri kule. Lazima tutaenda kule kuishi vizuri. Naam, naam.
Kuna ulisikia kwamba jamani, mkienda huko mjichunge, kwa sababu unaweza ukaenda kule ni kama Tanga. Nasema ukienda huko usipoangalia unapotelea huko huko.
Baki kwanza hapo ncheke. Hatari kweli kweli.
Unaweza ukapotelea huko huko.
Na inawezekana tukapotea. Yaani baada ya mpira, baada ya kumaliza kupata burudani ya mpira, tutapata burudani tena. Hatari bwana.
Wewe kwanza hujaniambia unataka upande basi gani bwana?
Mimi bwana gari kama unavyojua, mimi nimepewa nafasi katika nilipata nafasi katika magari katika namba moja ambayo gari kwa limeandaliwa na klabu, nafasi nimepata vizuri bwana mzee wa Njiwa, nafasi ipo umeona.
Au unasemaje?
Lakini mimi kama mimi nikasema nashukuru kwa sababu anasema mtu anapokupa taadhima ya kukupa kitu shukuru kwanza. Kwambia cha kupewa ni bora kuliko cha kuomba. Kasema shukrani, lakini mimi kama unavyojua mzee wa Njiwa, mimi Njiwa wangu kashaandaa safari yangu mwanzo mwisho, ni swala la muda mimi kufika Kigali.
Sasa wewe utajua unafikaje, ila ni wewe.
Mimi ni
Yaani wewe utajua unafika fikaje.
Usishangae kesho akupigia bwana ndugu yangu vipi? Bwana tayari nishafika.
Nipo Rwanda.
Niko Rwanda, ndio hivyo bwana.
Sawa sawa bwana. Ukiachilia mbali na hizi hamasa, ukiangalia mchezo wenyewe utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu El Merreikh bila shaka wamewasoma kwa muda mrefu. Mmekuwa na finali wa CAF, si kitu kidogo, kwa maana kwamba karibia timu zote za Afrika zilikuwa zinawasoma na zinawaangalia. Unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani pale katika pitch sasa?
Najua kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu kama unavyojua katika sehemu kama hii tulipofikia kila mtu anakuwa anahitaji kitu aweze kusonga mbele. Si unaona vizuri? Kwa hiyo na ukija kutizama kwamba kitu kingine ambacho tunachokitizama kwa kocha wetu ni kocha asiyotabirika.
Lazima watu utapata kitu. Usishangae mchezaji ambaye hata ukutegemea mechi mbili hizi hakucheza ukaja kukuta kama ile mechi ataingizwa, kwa sababu kocha wetu mpaka sasa hivi first 11 yake haieleweki, anabadilisha mpaka makipa. Kwa hiyo ni kocha ambaye yani sijui nikwambieje, kikosi chake mwenyewe anavyokiandaa ni surprise, mfumo anaotumia mwenyewe ni surprise kufuatana na namna inavyokuwa inaendelea. Kwa hiyo na ukitaka kulijua hilo, ile Yanga ya Nabi ile na Yanga ya Gamondi, tukikutana na Yanga ya Nabi mkono
Nakwambia
yani ile Yanga ya Nabi ile tukikutana nayo na sisi Yanga ya Gamondi tunasimamia hapa
Ile ya Nabi inakufa tano.
kwa sababu ya Nabi ilikuwa inatengeneza mfumo ambao kumtegemea mtu mmoja, ama unawezekana ukategemea safu ya ushambuliaji ikiwa kama winga na striker, lakini Yanga ya Gamondi haieleweki. Yaani hii nawaambieni kabisa, watabirini mechi inayokuja Diarra atakuja kuwafunga. Nawaambieni kabisa.
Wanasema kila mmoja anafunga.
Kila mmoja anafunga kwa sababu umeona beki full beki na namba mbili kafunga, viungo wote wamefunga, umeona. Kwa hiyo kinachokuja kufuata mkichelewa tu. Ukiona faulu yoyote imeenda kupigwa na Diarra utasikia chuma gol. Umeona ya ndio hivyo.
Licha hizi hamasa umezisikia zile kwamba bwana nyinyi hizi idea mmeiga, hizi idea sio za kwenu nyinyi mmeiga. Umezisikia hizi?
Unajua mtu akisema kwamba kuiga bwana siku zote ikiwa ni jambo zuri, kwa mfano na wapeni la sai, ikiwa mtu hata awe mbaya akakupa jambo zuri la kukushauri lichukue, si unaelewa vizuri, lichukue. Lakini ikiwa kama ni jambo baya basi singeigwe, na maana mpaka limeigwa labda lilikuwa limependeza. Na maana mtu anaposema sweet tumeiga ifanyaje, ni kweli majambo mazuri yanabidi yaigwe, jambo lolote zuri inabidi liigwe. Hata leo hii hata huwa uelewani na mimi, siku ambapo unapoona nimekushauri kitu kizuri, hata nimefanya jambo zuri, kuniga sio vibaya. Naam.
Sawa sawa bwana.
Na kitu kingine na kuongezea, wanasema jifunzeni katika watu ambao wameendelea au wanaojua majambo na nyie mpate kujua. Kwa hiyo sio jambo baya.
Sio jambo baya. Mtani wako yeye naye anaanzia ugenini.
Naam.
Dhidi ya Power Dynamos kule Zambia. Yeye tayari mabasi yake mawili yote ni full package yamejaa. Na wamesema wakifika kule yani hamasa ina kule kule yani mtaani kule Zambia wanapita mtaani.
Ndio.
Anasema wao wanatuelewa, hawatuelewi. Sisi tunapita tunahamasisha na uwanja unakuwa mashabiki ni wako.
Ndio.
Yaani mashabiki wao wale waenda kuwachukulia kule wengine. Hiyo imekaje?
Washaya kanyaga. Washaya kanyaga. Mimi nilikuwa nawaambieni, nyie rukeni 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 huku huku na huku. Sio hivyo tu. Yaani hapo wanamaliza hili alafu baadaye wana Mwarabu ambaye atakuponia Al Ahly.
Al Ahly.
Baki kwanza hapo check.
Kwani
Yaani mimi hiyo mechi ambayo kwanza hapa hapa unawezekana kapapatua papatua kwa sababu wanawezekana kidogo tu kule wakasurua kaja hapa hata ukapata kamoja, maana wakajifariji. Lakini mziki najua watakuja kukutana na Mwarabu. Wale
wewe hauamini kama inaweza kupata matokeo mbele ya Al Ahly?
haiwezekani hata kwa kulala, yani hata kama ingekupani kulala na kuamka, yani hata kama wacheze dakika 90 ziishe waongeze nyingine, waseme haya pumzikeni, kesho tena mcheze tena, hawezi wakatoboa. Mimi najua wenzetu hawana kikosi bado wanajitafuta hapo walipo. Mimi mwenyewe unajua hii nakupa siri kabisa, kipa wao nimewapa mimi. Umeona? Mimi ndio nimeingilia hilo. Hiyo simwambie mtu yote. Hiyo hiyo nimeingilia mimi hiyo sakata.
Hiyo nikae nayo mimi.
Ina maana mimi ndio najua. Aidha yule kipa waendelee kumvumilia mpe muda au achane naye.
Sasa magolikipa wapo wengi bwana.
Mimi najua huyu ndio wana wao ugonjwa wao unajua rangi nyeupe. Ugonjwa wa Simba rangi nyeupe. Kwa hiyo lazima nataka hiyo lazima ataitia.
Arabu.
Lazima ataitia rangi nyeupe.
Lakini umesikia kwamba Kramo karudi na karudi na moto?
Kwa wakishaingia wameumia. Hamna chochote kwa sababu pale ukiona timu yoyote pale ambao star wao anakuwa beki, ujue pale hakuna timu yoyote. Umeona? Bado wanajitafuta, hawajajipata. Hata wajitafute tafute, sasa wakija kujipata msimu unaisha ti ti ti, Yanga bingwa, tumemaliza.
Nyie hamna dogo wala hamna stress.
Na sasa tuna stress unavyoona kabisa. Unaona sasa vina kitambi kabisa. Mimi mzee wa Njiwa lini?
Mzee wa Njiwa ana kitambi bwana siku hizi, Na nasikia hivi vitabu vimepungua pungua baada ya ligi kusimama kidogo.
Umeona? Mzee wa Njiwa lini akana kitambi? Yeah. Kwa hiyo bado vinaingia.
Imekosa burudani.
So hivyo tu. Njiwa kipindi kile kuna Nabi, Njiwa kwa na kilo 3. Lakini Gamondi alivyokuja, Njiwa sasa hivi anatafuta kilo 35.
Huyo Njiwa.
Umeona? Kwa hiyo kaongeza kilo 30 juu yake. Hatari.
Kilo za mtu hizo.
Njiwa huyo ndo kazipata sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii Yanga Gamondi tunazidi kunemeka.
Bwana shukrani sana.
Shukrani pia bwana.
Ni mzee wa Njiwa, shabiki na mwanachama wa Young Africans, naye alikuwepo hapa katika kuwalaki timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo wametokea kule nchini Algeria baada ya kupata suluhu ya bila.
Kufungana 0-0 na tunaweza kutinga kwenda kushiriki mashindano ama ile michuano ya mataifa ya Afrika, yani AFCON 2023 nchini Ivory Coast. Umemsikia hapa tambo zake kuelekea katika mechi yao dhidi ya Al Merrikh kule nchini Rwanda, Kigali, dimba la Pele, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Amesema kwamba wao hili si jambo lao ama hiyo sio issue yao, yani hizo sio shida zao. Kule wanakwenda kuchukua matokeo na mziki unaanzia hapa, wanaondoka na mashabiki hapa, wanakwenda kujaza uwanja wa Pele kule nchini Rwanda. Mimi naitwa mtaalamu Richard Aziza Ali Shentembo, ni Tejado Ruga anakupa picha. Endelea kusalia nasi Mpenja TV, mengi mazuri utayapata kutoka kwetu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.